Hali halisi ya uharibifu wa mazingira na ndani ya mbuga zetu unaofanywa na wavamizi majangili na namna ambavyo watu wa TANAPA wanaofanya kazi askari TANAPA na uongozi wao. Hizi ni pikipiki unaona hizi, hata kuzihesabu huwezi, ni maelfu ya pikipiki hizi mpaka kule mwisho kote, na nadhani pia hifadhi ni ndogo, lakini zipo nyingi zaidi. Hizi pikipiki zote hizi zimekamatwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, zikifanya uharibifu kule ndani, zikifanya ujangili kule ndani, na ndio makamanda wetu wa TANAPA wameweza kuzikamata baada ya mikiki mikiki ya kila aina. Umeona mpaka madude makubwa kabisa, umeona pikipiki kama haya, umeona mengine, yani ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, hazihesabiki. Zote hizi ndio uone madhara ya ujangili yalivyokuwa makubwa, ambao ndani yake yanachangia kwa asilimia kubwa uharibifu wa mazingira. Ni kazi kama hii hapa, kazi kama hii. Kwa hiyo nadhani ni jukumu letu kila mmoja kutoa ushirikiano kwa serikali, kwa vyombo vya kulinda mazingira na mbuga zetu kama TANAPA na wengine, lakini kama haitoshi kwa wananchi mmoja mmoja na wadau kuhakikisha kwamba ni wanalichukulia jambo hili kwa userious usiowezekanika. Sababu kumbuka, pikipiki kama hii na nyavu kama hizi inapokamatwa, mpaka mtu aamue kuacha pikipiki yake, maanake huyu mtu yuko tayari kufa au kuua. Mpaka aamue pikipiki nimeiacha, ujue askari TANAPA amefanya kazi kubwa ya ziada kuzikamata. Sababu kinyume na hapo mtu huyu yuko tayari kumuua hata askari au kukuua hata wewe. Kwa sababu gani? Hiki chombo kanunua kwa gharama, lakini wanaingia mbugani, wanapambana na askari, mwisho wa siku vinabaki, vinakamatwa, kesi zinaendelea. Kitu kama hicho, hali ni mbaya sana kwa kweli sana.